Nalinganisha vile tulinenewa asubuhi na wakati huu, na naona ya kwamba Bwana kuna jambo mpya yuaenda kutenda ndani ya maisha ya wanadamu. Bwana asifiwe. Wale ambaye ni wake, wale aliumba kwa mfano wake, wale ambao wamempenda na wale unyenyekea mbele yake na wale umwabudu kweli. Praise the name of the Lord. So when we look at Psalms 8, let us go to Psalms 8. Nataka tuenende katika Psalms 8. Let's read from verse 3 and 5, verse 3 to verse 5. If one of you, ule atakuwa pale kwanza. Verse 8, 3 to 5. When I consider your heavens, the work of your fingers, the moon and the stars which you have ordained, what is man that you are mindful of him, and the son of man that you visit him? For you have made him a little lower than the angels and have crowned him with glory and honor. Haleluya. Asubuhi neno likatukonfamia hivyo ya kwamba wale walio wake, mhubiri akatuonyesha ya kwamba uja anaweka mpaka. In fact, he was laughing and telling us it almost looks ni kama unfair, but hiyo weka mpaka ya kwamba pande hii wanawake wanakuwa wamebarikiwa na wanawake wanapata mazuri na makubwa. Pande hii is the opposite. But those who worship him in truth with vitu vyao, maisha yao kutoka ndani ya mitima ya mioyo yao. Sasa neno linatuambia hivi, soma kwa Kikuyu kwanza.
Rĩrĩa ngũrora igũrũ rĩa rĩu rĩaku, ngona wĩra wa ciara ciaku-rĩ, mweri na njata icio wĩkĩrĩte kuo, ngoria atĩrĩ, kaĩ mũndũ akĩrĩ kĩo kĩ, tondũ ũmũririkanaga? Mwana wa mũndũ nĩ kĩĩ, tondũ ũkaga kũmũrora? Nĩ amu-rĩ, ũmũtigarĩtie hanini aringaine na Ngai,
Alingane na Ngai kana araika.
Aringane na Ngai, ũgakĩmwĩkĩra riri o na ũkaru ta thũmbĩ ya ũnene.
Bwana asifiwe. Kwa Kizungu na Kiswahili zinasema malaika. You have made him a little less than the angels. Okay, sawa, tuendelee na Kiswahili tusikie.
Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie?
Mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Hello? Imagine wewe, jiulize wewe ni kitu gani hata Mungu akukumbuke? Bwana asifiwe. Wewe jiulize mimi. Biblia ikasema ya kwamba yeye huteremka kutoka juu. Bwana asifiwe. Yeye uja, anakuja kuangalia mbingu na kuangalia dunia. Biblia ikatuambia kwamba he lowers himself, he humbles. That is 113 Psalms. Na saizi hapa neno unauliza mtu ni kama nini? Bwana asifiwe. Wewe ni kama nini? Jiulize mimi ni kama nini? Haleluya. Mimi, wewe ni kama nini? Hebu jitazame. Anauliza hivyo Bwana, anauliza hivyo huyu mnenaji huyu ambaye aliandika, anauliza. Hebu soma tena Kutoka 3, tunaanzia 3.
Oh, sorry. Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha.
Ehe.
Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie?
Kwa hivyo anakompea vile vitu ambavyo Mungu ameumba, nyota. Bwana asifiwe. Anaangalia nyota, kazi ya mikono ya Mungu. Anaangalia mwezi ambavyo Baba alitengeza na akaviweka pale. Then anarudi anauliza, mtu ni kitu gani? Surely hata ukijiangalia huwezi jikompea na mwezi, huwezi jikompea na jua, huwezi compare na hizo vitu ambavyo viko juu. Bwana asifiwe. Na ndio anauliza sisi ambaye ni kitu kidogo, pumzi tu, ni nini hii? Kwani ni nini? Wewe ni nini? Ambaye Baba anafanya nini?
Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie?
Hata afanye nini?
Umwangalie.
Bwana asifiwe. Hata akuangalie. Asubuhi tukaona uangalia. Kwa hivyo hata kukuabudu tukakanya kumwabudu na vitu ambavyo ni dhaifu. Tukumwabudu tu hivyo tukiletanga vitu vyetu kwake na mchezo na mzaha. Bwana asifiwe. Angalia yeye. Huyu anauliza ukijikompea na umbo ambaye Baba aliumba.
Umemfanya mdogo nini? Number 5.
Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima.
Bwana asifiwe. Akatufanya wadogo kuliko Mungu. But Biblia itself inatuambia we are kings and priests. Tukapewa mpaka authority, tukapewa power and authority, nguvu, mamlaka. So hakika tujiulizeni sisi ni kitu gani? Bwana asifiwe. Tujitazameni tuulize. Haleluya. Hii jambo sio rahisi vile sisi udhani. Hii njia sio rahisi vile sisi udhania. Sababu amesema tumefanywa mdogo punde kuliko Mungu. Umevikwa taji ya utukufu na heshima. Umevikwa taji ya utukufu na heshima. Bwana asifiwe. Before niendelee sana, nikakumbuka when I was reading this word, na nikakumbuka Bishop akitukumbusha hapa juzi vile walikuwa wameenda Mombasa na vile pahali pale walikuwa wameenda. And by the way, all these things Bishop huwa anaongea vile walitembea na ule mtumishi wa Mungu. Unajua tulikuwa tujakaa na huyo mtumishi long. Sisi tulikaa pale miaka miwili mitatu. But by the time hiyo miujiza yote ilikuwa inatendeka na hayo mambo yote yalikuwa yanatendeka, tulikuwa watoto wa kiroho. Hata sasa unasikia tunaambiwa tuoshe watu, madada pande hii nioshe, mandugu wa pande hii, mpaka wadada wakanizidi, akaendelea na kuosha wote plus wadada, because wadada ndio walikuwa wengi. Bwana asifiwe. Tulikuwa watoto wa kiroho. Miaka miwili tumetoka kuokoka. Na yeah, it was 2 years. The third year is when we were washing feet, and after that Mungu akatuambia wakati wetu wa kutoka huko umefika. The third year ndio tuliosha feet, and after washing feet we were told to leave. Bwana asifiwe. Almost after that. Praise the name of the Lord. So here nakumbuka akitupa hiyo ushuhuda ya vile walipoenda Kilifi. Na walipoenda pale ili wakafungua wale watu walikuwa wamefungwa na huko chini huko kwa hizo gates. Vile yeye akiwa nyuma, na ndio maana unaona akibaki nyuma ni anaendesha gari, wako na dada mwingine. Ule alikuwa ameshateremka kule mtumishi wa Mungu na wale watu na wameanza kazi. Yeye akikutana na kishetani live live, na kimekuja vile mtu huona kwa hizi sinema, si uona hivi, lakini uso anaona, mwili pande nyingine haoni. Kilikuwa kijini na wanaiona hivi na kinataka kupita, na nilikuwa namkumbusha probably walikuwa wanakimbia, huyu jini alikuwa anakimbia akapigana na wale kwa sababu wanaharibu ile kazi. Wangewakwisha hao, wangetupwa ndani ya bahari, wangekufa. Isipokuwa sasa hawa walichelewa kuteremka, akawa amesimama pale akifunga gari na wakiteremka na ule dada. Bwana asifiwe. Na ndio walikuwa akituchekesha hapa vile waling'ang'ana na ule dada akijaribu kumwambia wewe tumekwisha, baba Kinyua amemshika huku nyuma anamwambia wewe niwache. Watu wanafikiria tunafanya nini na wewe hapa kwa giza. Baba Kinyua wewe twakuwa. Haleluya. Sasa yeye akatukana akakemea kile kijitu, all the languages he could use because he was still a child of the spirit. It's not that alikuwa pastor ama ni tulikuwa bado watoto wa kiroho, 1 year, 2 year. Na already Mungu alikuwa ashaanza kutufanya kutembea nasi katika kutembea na ule mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Na nika imagine hii jambo na put together, nasema ati mtu ni kama nini? Imagine as much as yeye angejiona ni kama ni mchanga, but kumbuka hii jini ama hiki kishetani walikumbana nacho na akakikemea na akakikemea, kikaanza sasa kutafuta mahali kitapita, kwa sababu ile path walikuwa wamesimama hakingepita juu kilikuwa kinakuja straight path. Akapita pale ile akalaza nyasi na akaenda kule alikuwa akienda na huko baharini. Bwana asifiwe. Alimwambia kwenda kabisa. Kwa hiyo hakuenda kupata wale walikuwa pale chini, alienda na huko baharini. But face to face with a satanic figure. Toto alikuwa wa kiroho nitasema that time. Na still it obeyed. Kukemewa ilitii na ikaondoka na ikapita hiyo njia na ikaenda kabisa. Haleluya. Ati mtu ni kama nini? Amekufanya nini? A little lower than angels. In Swahili imesema nini?
Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima.
Taji ya utukufu na heshima. So.
Children of God. Hebu tuanze kujiuliza sisi ni kina nani? Because wewe uweze kuwa ukijidharau. Na most of us we quote the devil. Mnajua shetani hata hakufurahi nilipobarikiwa. Who told you the shetani is supposed to be happy with your blessings? Bwana asifiwe. Uko supposed kujielewa wewe ni nani. You're just a little punde tu kidogo kushinda Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. In another word, hapa inasema sisi ni miungu hapa duniani. Sisi ni wafalme na priest. Lakini mtu ambaye sasa anaulizwa ni nani huyu Mungu huja kutazama, huyu Mungu ambaye ameweka utukufu juu yake, huyu Mungu ambaye anakuja kumtazama. Bwana asifiwe. Tuanzeni kujiuliza sisi ni kina nani, because this day we will understand who we are, tutatembea na ushindi kwa hii dunia. Bwana asifiwe. The day you shall know who you are na nini Mungu alitayarisha since the beginning of creation, uwe wewe, utafurahia na utaweza kutembea ukiwa katika ushindi. Na patakatwa ile laini ambayo tumeambiwa na mhubiri asubuhi ya leo ya kwamba people will notice the difference, na saa hiyo ndio wataanza hata wewe alituambia Mungu bariki mpaka wewe mwenyewe unaanza kuona aibu. Bwana asifiwe. Unaanza kushindwa haya mimi, unaanza kuonea watu aibu vile umebarikiwa, because he does show off with his children. Didn't he do that with Job? With Job? Hebu tukaangalia katika Waibrania 2, Second Hebrews, let's go to Second Hebrews and see what the word of God is telling us today. Tuenende siku ya leo tukielewa, tukose kufikiria kama watu wa kawaida, tukose kujiona kama watu ambaye ni kama watu lost, hawana mwenyewe. Hebrews, Second Hebrews chapter 2 verse 6. If you're there, Second Hebrews.
Mwanadamu ni nini hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako.
Umeanzia wapi? Chapter 2 verse 6, right? But one in a certain place testifies, saying, "What is man that you are mindful of him, or the son of man that you visit him? You made him a little lower than the angels. You crowned him with glory and honor, and did set him over the works of your hands." Nataka tuendelee mpaka 11. Soma kwa Kikuyu kwanza.
Ĩndĩ mũndũ mũna nĩaheanire ũhoro gĩkĩro kĩmwe akiuga atĩrĩ, kaĩ mũndũ akĩrĩ kĩ tondũ ũmũririkanaga, kana mũrũ wa mũndũ nĩ kĩ tondũ ũkaga kũmũrora?
Yes. Yes.
Ũmũtigarĩtie hanini aringane na araika, ũgakĩmwĩkĩra riri ona ũkaruta thũmbĩ ya ũnene, ona wamũtuire wa gwathaga mawĩra marĩa matũire marĩa marute nĩ moko maku, nacio indo ciothe ũgaciiga thĩ ya makinya make ciathagwo nĩwe.
Yes. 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 Yes.
Kuona atĩ nĩaigire indo ciothe watho-inĩ wake-rĩ, ndarĩ kĩndũ atigarĩtie gĩtaigĩtwo watho-inĩ wake. Ĩndĩ rĩu tũtirĩ tũrakinya kuona indo ciothe cigĩtwo watho-inĩ wake, no ũrĩa tuonaga-rĩ, nĩ ũcio watigarĩtio hanini aringane na araika, nawe nĩwe Jesu. Tũkamuona ekĩrĩtwo thũmbĩ ya riri ona ũkaru tondũ wa ũrĩa onire thĩna wa gũkua, nĩgetha atĩ nĩ ũndũ wa wega wa Ngai atuĩke wa gũcama gĩkuũ ithenya rĩa andũ othe. Nĩ ũndũ nĩ kwamwagĩrĩire we Ngai ũrĩa indo ciothe ciombirwo ituĩke ciake, ona nowe waciũmbire-rĩ, akĩrehithie ciana nyingĩ kũrĩ we riri, atũme mũtongoria ũrĩa wa kũmatongoria magĩe na ũhonokio agĩrĩre o kwagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa anyamarĩkire. Tondũ rĩrĩ, we ũtheragia andũ, nao andũ arĩa matheragio othe hamwe moimĩte o kĩhumo kĩmwe, na nĩ ũndũ ũcio ndaconokaga akĩmeta ariũ a ithe, akoiga atĩrĩ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akimeta ariũ a ithe. Wataka tukinya hau 11. Let us read.
Mwanadamu ni nini hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie?
Yes.
Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mkono yako, umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mwanadamu. Mwanadamu ni nini? Kwa hivyo hapa pakawa na kuonekana ya kwamba ni nini amefanya mwanadamu awe. Wewe mwanadamu, Mungu amekufanya nini? Bwana asifiwe. Haleluya. For the angels. Bwana asifiwe. But one in a certain place said that, wacha nianzie hapa. You made him a little lower than the angels. You crowned him with glory and honor and did set him over the works of your hands. So Bwana amekuweka juu ya kazi yake, kazi ambaye aliumba tangu pale mwanzo. Huyo mwanadamu ambaye wewe hujajielewa wewe ni kitu gani. Huyo akauliza pale, tumeangalia mwanzo, mwanadamu ni nini? Akaanza kufikiria, hai, kwani tu nini? Sisi ni kina nani kweli? Haya, nani guore? Kai tueke. Haleluya. Because tusipoelewa sisi ni nini ama ni kina nani, then tunatembelea hii dunia tukishindwa because tumekosa kujijua. Bwana asifiwe. Na nimekupa example mzuri pale. Mtumishi wa Mungu akakutana na kishetani live. Naye akachukua authority because this time he had no otherwise. Bwana asifiwe. Na angelia ama wike waanze kukimbia, ingewapeleka mpaka kwa bahari. So it forced him to stand. Si unaona hata huyu alikuwa na yeye nyuma. Ilibidi amshike kwa waist. Ana yeye yuko nyuma yake akiimba, "Huyo akinyetoa kuwa, huu, huu." Bwana asifiwe. Mpaka inabidi ajaribu kumtoa ili waendelee na kukonfrontiana na hiki kishetani. Bwana asifiwe. Haleluya. But by his standing, aliweza kusimama katika ile pengo ama ile authority ambaye mwanadamu amepewa, ambaye ameumbwa a little lower than angels. Bwana asifiwe. Ile position ambaye Baba alimuumba awe, akaweza kusimama ndani yake na akaweza kuchukua control. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndio unaona sisi wanadamu tumekosa kuelewa position yetu. Haleluya. Tumekosa kujua who we are. Na Baba aliumba na akaumba nini tuwe nini. Bwana asifiwe. Haleluya. Na huyu alikuwa na kwani mwanadamu ni nini? Because akiangalia naone, hai, huyu mwenye kuumba kila kitu na bado yuakuja kuangalia mwanadamu. Bado yuaja kumtazama na kumsikiza. Bado yuamwekelea utukufu. Kwani kuna nini hapa? Kuna jambo. Haleluya. Na anaendelea na kusema nini? You crowned him with glory and honor and did set him over the works of your hands. You have put all things in subjection under his feet. Bwana asifiwe. Haleluya. Umeweka vitu vyote chini yake, chini ya utawala wake, chini ya nguvu yake. Wewe umempatia mamlaka atawale. Haleluya. Bwana asifiwe. Ole wetu wanadamu, because we have failed to get it. Na kwa kutokupata na kushika kile Baba ametupatia na vile alitaka tuwe, wengi wetu tunalia. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndio asubuhi tukakumbushwa tuwe tukifuata Mungu kulingana na vile yeye aliamuru. Kama ni kumwabudu, tumwabudu vile alisema. Tukafunzwa asubuhi ya leo kupitia Malaki. Bwana asifiwe. Tukafunzwa vile kumwabudu, kumwabudu even na vitu vyetu fully. Si na vitu nusu nusu na vile unafikiria ama bado uko na uchungu. No, fully. Na tukaambiwa nasi it will come out in the open. Vile Baba ametenda kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. So anatuambia, you have put all things in subjection under his feet. For in that he put all things in subjection under him, he left nothing that is not put under him. But now we see not yet all things put under him. Hakuna kitu Baba alisema haiko chini yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Joshua hakusimamisha jua. Si alisema isimame mpaka vita iishe. Baba neno wameo. Nginya nditore. Hakumwambia baba rĩu watũtiganĩrie rĩu ici ndũnina. No. He took the authority. He stood katika ile mahali alikuwa suppose asimame kama amri jeshi saa hiyo. Bwana asifiwe. Hallelujah. And this is what the Lord expects of us. Tuwe tukisimama Ametupatia tuwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Tujijue sisi ni nani. Ati mtu ni nani? Mtu ni nani? Haleluya. Mtu ni nani? You're a special being kwa macho ya Mungu Baba. Bwana asifiwe. Haleluya. But we see Jesus, who was made a little lower than angels for the suffering of death, crowned with glory and honor, that he by grace of God should taste death for every man. Bwana asifiwe. Yesu alifanywa mdogo kushinda malaika. Why? Ili awe katika level yako wewe mwanadamu. Atesi na akufe na apigwe na amalize ile ubaya Baba angeona ndani yetu. Ili nasi tuweze kusimama katika ile position Baba alituumba tuwe. Aliumba Adam. Alipoumba akampatia dunia, tawala Adam. Shetani akaja akamnyang'anya, naye Baba akarudisha Yesu chini. Akamfanya kama sisi, little lower, mdogo kushinda malaika kidogo, ili aje achukue haya yote, mapigo na uchungu wote, ili aje atutoe katika dhambi na mauti, atuweke katika kile kiti ama ile position ambaye Baba alitaka mwanadamu awe. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Na ndio anasema for it became him for whom all things and by whom all things in the beginning, of all and all things, in bringing many sons to glory, to make the captain of their salvation perfect through suffering. Read that verse for me, number 10.
Number 10. Kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa jina lake vitu vyote vimekuwepo, akileta wana wengi waufikilie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso.
Bwana asifiwe. Ikamchukua yeye. Yeye ambaye kwa yeye kila kitu kiliumbwa. Ikamchukua yeye aje ateseke ili nasi tuingie katika ile position tulitakiwa tu. Bwana asifiwe. So you people, mnafikiria hii kazi Baba alifanya ni rahisi? Do you think Mungu alifanya tu for the heck of it? Ndio tuishi kwa hii dunia na kilio na machozi na kushindwa na kushinda tukisema unajua lakini shetani, mimi niliona lakini shetani hakufurahi. Oh, hallelujah. Mungu angemleta mwanawe wa kipekee amfanye tu mdogo kidogo kushinda malaika, afe mahali pako, achukue uchungu wako, achukue ugonjwa wako, achukue matukano yako, achukue uchafu wako na maovu yako, ili atuchukue aturudishe pale tuwe wana wa Bwana. Na ile ya kwamba amesahau hiyo leo. Haleluya. Leo amesahau. Hilo jambo limepanguzika tu, zimekwisha. So that we walk in this world as defeated? Oh no. No way. Mi pangu nimekataa. Kwa maisha yangu nimekataa. Na nimeanza kusema sitakubali. Because if he went through all this, then niko supposed kuelewa mimi ni nani. Niko supposed kuelewa. Tuanze kujiuliza yenyewe mtu ni nani? Yenyewe hii mambo ni nini? Yenyewe hii jambo ni aje? Uanze kuenda ndani, kuzama ndani ya hili jambo, ndio uweze kuelewa ni nini Bwana alifanya na ni nini Baba alitayarisha kwa ajili yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. To make the captain of their salvation perfect through suffering. So it's done. Kuisha, maneno iliisha. Tujieleweni sisi ni nani. Hakuna kazi kubwa tulipewa. Juzi tukahubiriwa na mtumishi wa Mungu. Kuamini tu. Just believe. Bwana asifiwe. Hatuna kazi ingine na kumwabudu vile tulionyeshwa asubuhi, kumwabudu na vitu vyetu vyote. We love him, we adore him, we tumworship na indo citũ ciothe na ngoro citũ ciothe na maũndũ maitũ mothe. Haleluya. Bwana asifiwe. We worship him. Na si hivi hivi nusu. Tumeamua asubuhi hata upima ndani. Kwa hivyo hata sasa hivi unamwabudu, wacha kumwabudu ili uonwe. Wacha kufanya ili Mungu mwingine aone. Wacha kutenda ili mwingine akuchukue karibu ama muwe marafiki ama aku appreciate. You know, sometimes we do things because We want others to appreciate us. Mwathani agocwo. Fanya ule ambao huona kwa siri akubariki wazi. Bwana asifiwe. Akubariki wazi. Usifanye ili mwingine aone ile mambo unafanya ama vile unatenda. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Namba 11 anasema nini?
Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake.
Hallelujah. Nathoma nawe kwa 11.
Tondũ rĩrĩ, we ũtheragia andũ, nao andũ arĩa matheragio, othe hamwe moimĩte o kĩhumo kĩmwe.
Ũcio ũtheragia andũ, na arĩa matheragio, Maumĩte kũ?
O kĩhumo kĩmwe.
Atĩ maumĩte kũ?
O kĩhumo kĩmwe.
Haiya, andũ a Ngai, atĩ maumĩte kũ?
O kĩhumo kĩmwe.
Acio mekaga atĩa? Arĩa matheragio?
Andũ arĩa matheragio othe moimĩte o kĩhumo kĩmwe.
Na mũtheria wao.
Na nĩ ũndũ ũcio.
Tamba wambĩrĩria hau rĩngĩ wega.
Okay, tondũ rĩrĩ, we ũtheragia andũ, nao andũ arĩa matheragio, othe hamwe moimĩte o kĩhumo kĩmwe.
Ũcio ũtheragia andũ, na arĩa matheragio, Maumĩte kũ? O kĩhumo kĩmwe. Bwana asifiwe.
Na nĩ ũndũ ũcio, ndaconokaga akĩmeta ariũ a ithe.
Na kwa sababu ya hiyo, Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe ni brother, ati Yesu ni brother. Haleluya. Ati wewe ni sister ya Yesu. Haleluya. Na haoni haya. Soma kwa Kiswahili.
Maana yeye atakasaye, na hao wanaotakaswa, wote pia watoka kwa mmoja.
yeye atakasaye, na wale wanatakaswa, Wote watoka kwa nani?
Mmoja.
Kwa mmoja.
Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake.
Halo. Sote tumetoka kwa nani? Kwa mmoja. Na haoni haya akituita brother, my brothers and my sisters. Yesu hatuonei haya. Hata most of the time sisi tunamuonea haya. Unajua wengine wetu watakaye kusema tumeokoka, tuchekelewe, tukose company, tusiitwe kwa occasions. Haleluya. Sisi ndio umuonea haya. Yeye hatuoneangi haya. Na imagine kule ametoka. The Most High God, His Son, finally says, brothers and sisters. Ati mtu ni kama nani? Mtu ni nini? Mtu ni nani? Wahibrania 8, hebu tusome. Wahibrania tu 8 hapo. Natuambia nini? Tuelewe siku ya leo. What does Hebrews 8 say? Verse 17. Sorry. Oh my God, what did I write? Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. 41. Matthew 22. Let's go to Matthew 22. Matthew 22, verse 41. Matthew 22, verse 41.
Na hĩndĩ ĩyo Afarisai monganĩte-rĩ, Jesũ akĩmoria atĩrĩ, ha ũhoro wa Kristo mugaga atĩa? Nĩ mũrũ wa ũ? Makĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ wa Daudi. Nake akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ gĩagĩtũmire Daudi arĩ na roho amwĩte mwathani wake rĩrĩa oigire, Mwathani nĩerire mwathani wakwa atĩrĩ, ikara thĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo, mũira wa ngaiga thũ ciaku rungu rwa magũrũ maku. Rĩu-rĩ, akorwo Daudi nĩamwĩtĩte mwathani, angĩkĩhota atĩa gũtuĩka mũrũwe? Na gũtirĩ mũndũ wahotire kũmũcokeria kiugo o na kĩmwe, na kuuma mũthenya ũcio gũtirĩ mũndũ wacokire gweta kũmũũria ciũria ingĩ.
Tũrakinyia 21. Okay. Tũrakinyia 46 rather, sorry.
Na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, mwaonaje katika habari za Kristo, ni mwana wa nani? Wakamwambia, ni wa Daudi. Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumwita Bwana akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Haleluya.
Basi Daudi akimuita Bwana, amekuwaje ni mwanawe? Wala hakuweza mtu kumjibu neno, wala hakudhubutu mtu yeyote tangu siku ile kumuuliza neno tena.
Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu soma tena.
Na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, mwaonaje katika habari za Kristo, ni mwana wa nani? Wakamwambia, ni wa Daudi.
Ni wa Daudi.
Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Bwana akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Basi Daudi akimuita Bwana, amekuwaje ni mwanawe? Wala hakuweza mtu kumjibu neno, wala hakudhubutu mtu yeyote tangu siku ile kumuuliza neno tena.
Bwana asifiwe. Hawakudhubutu kumuuliza swali tena. Because actually hata wakiulizwa they had no answer. Na wao wanapata Yesu wanajaribu kumkosoa. Na anawauliza, na Mafarisayo walipokusanyika Yesu aliwauliza akisema, mwaonaje katika habari za Kristo, na ni mwana wa nani? Wakamwambia ni wa Daudi. Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Bwana akisema? Bwana alimwambia, soma 43.
Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Bwana akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Bwana asifiwe. So inakuwaje basi, ikakuwaje basi Daudi akasema hivyo? Because wanasema wewe ni mwana wa Daudi. Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho akamuita Bwana akisema, Bwana wangu alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata
Niwawekapo.
niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Bwana asifiwe. So wanawauliza sasa, kwa sababu wamejibu wakasema wewe ni mwana wa nani? Wakamwambia ni mwana wa Daudi. Naye Daudi kwa nini aseme nikasema kuhusu bwana wangu? Kwa nini Daudi aongee kuhusu bwana wake? Nani mwasema huyo unayesema alisema yeye akasema Daudi ni bwana wake yeye Daudi. So how then can I be mimi ni mtoto wake Daudi? So hapo akawazungusha wale Mafarisayo. Nao wakakuwa confused because obviously to them they didn't, huyu is just a young boy. Waliona akikuwa pale. So leo itakuwaje basi awe ni yeye Daudi alikuwa akiongea kumhusu? Praise the name of the Lord. Hallelujah. These people didn't understand. Hawa hawakujua na hawakuelewa. Kama vile kunaye kutokujua na kutokuelewa siku ya leo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Bwana akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu zako. Basi Daudi akamuita Bwana hebu sema 45.
Basi Daudi akimuita Bwana, amekuwaje ni mwanawe?
Bwana asifiwe. Basi kwa sababu Daudi alisema ni bwana wake, aliambiwa akae hapa mpaka adui wako wawe under your footstool. Imekuwaje basi Bwana wake amekuwa ni mwana wake. Halo? Haleluya. So Daudi ana Yesu akiwaelezea hawa, obviously they were lost because they don't understand he's talking about himself as being Bwana juu ya Daudi. Lakini yeye akiwaambia, anawaambia yeye Daudi ambaye mnasema ni baba yangu, yeye mwenyewe alisema kwa kinywa chake ya kwamba Bwana wangu aliamua keti hapa mpaka nimfanye adui wake wao wawe nini? Wawe chini ya miguu yangu. Bwana asifiwe. Wewe aliambiwa na mimi ni kama anataka kuambia, na kama ni hivyo mimi ndio Bwana wa Daudi. Lakini hakuwaelezea. He kept on giving them maneno kwa parables because ni wagumu, hawakutaka, hawakuelewa na si rahisi kwao kuchukua. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaambiwa nini 46?
Wala hakuweza mtu kumjibu neno, wala hakuthubutu mtu yeyote tangu siku ile kumuuliza neno tena.
Bwana asifiwe. So hakukuwa hata na mmoja angethubutu kuuliza swali. Because why? They didn't understand. Walianza kuelewa na kuona akatutioi. Akaturaria ũhoro wa ũndũ tutaramenya. Bwana asifiwe. Akaturageria kwaria ũndũ tũtoĩ. So today walifika mahali wakasema no more questions. Sasa tufuate nitwirorere. Bwana asifiwe. So wana wa Bwana, because kuna neno hapa inasema yeye Yesu mwenyewe alifanywa mfalme katika level ya ule Melkizedeki ambaye Abraham alienda kumpatia vipawa. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe siku ya leo nataka tuenende nyumbani with this question. Mtu ni nani? Wewe ni nani? Because so long as Mungu alitayarisha huu ushindi, wewe ushinde na ukose kujielewa na ushindi mwenyewe umepewa, utaishi duniani bado ukiwa kama mtu aelewi mtu ni nani. Mwathani agocwo. Because yote ilitayarishwa na ikamalizwa na Mungu. Gũtirĩ ũndũ Mwathani atarĩkĩtie, acompletete ũndũ wothe. Wewe mũndũ nĩ werendwo rĩu wambĩrĩrie kwĩmenya wĩ ũ. Mwathani agocwo. Haleluya. Uanze kujijua wewe ni nani. Haleluya. Na the moment tutaelewa sisi ni nani na nini tunaitika mbele ya kiti cha Mungu, na unaitwa nini mbele ya kiti cha Mungu, because neno imetuambia mahali pengine ya kwamba sisi ni wafalme na sisi ni kuhani. Bwana asifiwe. Yesu mwenyewe anasema nimewapatia nguvu, nimewapatia mamlaka. Then the moment tutajielewa wewe mtu ni nini na unaitanishwa nini na Mungu, yeye ambaye neno inatuuliza ni kama nini ambaye anakuja kutazama na ameweka utukufu juu yake na anakuja kuwatazama, utaanza kutembea hii dunia ukiwa mshindi. Na mambo mengi ambayo sisi tunapitia, ambayo wengi tunalia, itaisha. Because tutaweza kusimama mahali Mungu alitaka wewe mtu uwe. Haleluya. Harĩa Ngai endete we mũndũ ũrũgame, nĩ ũkwanjia kũrũgama ho. O toguo ndungata ya Ngai abocirwo arũgame in the gap na kishetani ndio hiki. Haleluya. Hakuwa na choice ingine. Alichekesha watu hapa akisema alitumia wazi zote, lakini kiliona huyo haogopi. He stood and it went. Alikuwa anatupatia hiyo mambo Wednesday, wale ambao si huja prayers hapa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. But kama hangeelewa yeye ni nani na kama hangesimama katika gap, that day angekufa. Yeye na Wambui, dada Wambui wangeenda na kingewatupa ndani ya bahari. Na saa hiyo wangetolewa huko na nani? Na bahari ingerudi na irudi nao pia. Bwana asifiwe. Haleluya. Plus na wale ambao walikuwa wameenda kufanya ile kazi walikuwa wameenda kufanya. Ha? Ilikuwa usiku. Na waliokota pesa wakaokota ni zile vitu watu waenda kufungwa nazo huko ndani kwa case. Pesa ni mapicha za watu, ni vitu nyingi na wakazichoma. But that day wangekufa wote. Bwana asifiwe. But when he stood mahali Mungu anataka mtu asimame, alishinda. Bwana asifiwe. So today ni wapi wewe mtu umesimama? Tondu kiuria kiroria atiriri, mundu ni taki? Harĩ ũndũ wĩho thĩinĩ wa gũtuĩka mũndũ.
Agocwo. Kuna kitu ambaye Mungu ametenda ama iko ndani yako wewe mtu ambaye hujaelewa wewe ni nani. Yesu hayo yote tumeona amefanya. Na akaja na akakuwa na akajiona mtu ukaondoka ndani yake. Akapanda akarudi pale akaketi katika kiti chake mahali Baba alikuwa amemwekea. Lakini hapo mbeleni alifanywa mdogo kushinda tu malaika ili aje aumizwe na achukue ufalme akurudishie wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe ndio uko na ufalme na wewe ndio umekosa kuelewa uko na ufalme. Na ndio unaona zinakuja zinatamalaki katika boma yetu, zinatamalaki katika marriages zetu, zinatamalaki katika maisha yetu, zinatamalaki katika mabiashara because umekosa kujua who you are. You're busy talking about the devil. Na mimi nimekataa mtu wa hii kanisa kurudi kutoa ushuhuda. Shetani amekuja, shetani amefanya, shetani ananena, kwa sababu kama unanena na shetani, then uko na relationship na shetani. Bwana asifiwe. Biblia imeniambia mkatae na atafanya nini? Umkatae na atafanya nini? Na why keep on talking about him? Bwana asifiwe. Why confess defeat? Why confess hakufurahia? Nilifanyiwa, niliombea, hajafurahia. Hajafurahi kuliagana na yeye mfurahi. Hapa kuna mahali Biblia tumeambiwa atafurahishwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Ati mtu ni nini ambaye Mungu anamjali hivyo? Haleluya. Wewe ni wa dhamana. Haleluya. Wewe ni wa dhamana. Chukua kile Mungu amekupatia, tembea nacho. Jielewe wewe ni nani. Mwathani agocwo. Rekei twanjie gũtaũka tũrĩ kĩ, tũrĩ a. Na nĩo ũrona haha makĩũria mũndũ nĩ takĩ. Ũyũ Ngai okaga gũcũthĩrĩria na akamwĩkĩrĩra riri na akamwambararia na akamwĩka maũndũ mega. Nake mũndũ ũcio ũrekwo ũguo nĩ Ngai rĩ, ndaremenya we nũ. Haleluya. Bwana asifiwe. You're precious in the eyes of God. So precious. Hata si hizi unaona, si umbo. You. Bwana asifiwe. Wewe. Na wewe ambaye ni kitu cha dhamana, simama katika ile pengo Baba anataka kukupata. Bwana asifiwe. Can we go back to hiyo pengo na usimame hapo? Ukisikia kitu mbaya kwa nyumba yako, inua mkono. Sema shetani hauna mamlaka hapa. Sina deni yako, nilipo yangu msalabani Calvary. Rudi kule umetoka mara saba. Na hautasema hivyo wiki moja kwako kusibadilike. Lakini wewe nikakuja. No. Haleluya. Huyu ambaye alifanywa mdogo kushinda malaika, alikuja akachukua nguvu, mamlaka, akachukua funguo ya kifo na mauti. Akwambia here you are. Enda utawale. Tembelea juu ya nyoka, tembelea juu ya nge. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kutoka siku ya leo, wacheni tuwe na mwanzo mpya katika hii kanisa ya Victory. Bwana asifiwe. Wacheni Victory wakati ambapo tunasimama kuongea na ukorwo wekania wohotani kweli. Weta wohotani kia hingia kia bio. Haleluya. Victory ni kuuga ũhotani. Haleluya. Koguo twĩtĩkage ũhotani kweli katika hii kanisa. Tuwe tukiongea ushindi. Haleluya. Wacha kuongea kushindwa. Hata ukiona kama kuko namna gani, ni kwega. Hata gwakwa kwĩna thayũ. Ona kwako gũkĩrĩ na thayũ. Haleluya. Tuanze kukiri na tutaanza kuona kukibadilika. Mungu amwambia mara nyingi kanisa kule tulikuwa ni vizuri bishop tunaenda kukumbuka huko tu. Huko tulikuwa nawaambiaga hata tulitoka na tukaanza fellowship kule, tulitoa sababu tulitolewa bado na roho huko. Sisi tulitaka. Bwana asifiwe. Bado wale tulikuwa nao walikuwa naomba, wazee wao wanatolewa kwa baa, wanakuja vita kwa nyumba. Wewe wacha hiyo mambo yako. Mwingine alitoka Mombasa. Huyo mama alikuwa akikaa Kayole. Akakuja mpaka Kayole kutoka Mombasa na vita. Wewe kama hayo watu na wewe mwanzo vile ndiye njohi bawe. Na anatoa vita. Mzee nani alikwambia hakurudi ya kuokoka? Rudi na akaokoka na akakuwa brother mzuri wa Mungu katika kanisa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na wengi wengi hapo ulisikia wakiongea ushuhuda. Mwingine ulisikia huko akisema alikutwa na raha. Na alikuwa akikuja na nitaokoka tu sijali. Hivyo ndio alikuwa akiniambia Joyce, why ngoja, ngoja. Nitaokoka. Kanywaji si alitolewa na radi kwa baba. Si aliwaambia ilikuta radi. Na anatoka akasema wacha nijaribu labda ni hapa. Katoka South Akaenda Nairobi West. Huko Nairobi West kuna kuanga huko nje hivyo. Huko ndio walikuanga. West pia ikamkuta. Akaanza kusema sasa hapa akaniniera rumirire ino. Haleluya. Kwa ciamũkorire bara na kuma mũthenya ũcio akĩmĩiga thĩ na agĩtuĩka ndungata yanyu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kunaye kuchukua nguvu na mamlaka na kushukua na kukuwa na vita tunapigana na yeye na pia tuache. Sasa mimi nishaokoka shida ukileta pombe kwa kunanuka kwa hao. Wewe waacha, nitawaacha tu. Haleluya. Bwana asifiwe. But the Lord came one day and changed him because he, God, is faithful. Hebu tusimameni katika ile pengo inafaa. Wacha kulia hawa watoto au wazee wenu, hapana. Piga magoti. Baba ndaugerure. Baba ndaugerure. Mama ikira kamwerure. Lakini agerure. Ekorora ndakathi hakuhĩ nayo rĩngĩ. Haleluya. Lakini umesimama katika ile pengo inafaa. Ati mũndũ nĩ taki. Mũndũ ũcio nĩ ũcio ndĩrauga ũhoro wake. Ũguo nĩguo Jesu arenda ikare. Tondũ ũguo nĩguo okire akĩrĩkia wĩra ũcio agĩgũtua ũguo. Haleluya. Kwa sababu Baba alikupenda. Ni kupenda, alipenda ulimwengu. Aliumba mtu kwa mfano wake. Huyo mtu akawa akatolewa katika fellowship na yeye. Aidha kwa sababu amempenda. Tena akatuma mwana wake, akamfanya mdogo kidogo kushinda malaika. Na akamtuma hapa duniani. Aje tena achukue hiyo authority ambayo shetani alinyang'anya mtu wake, akarudishia mtu wake. Na ndio unauliza mtu ni nani? Mtu ni nani ambaye Baba anamjali? Huyo ndio ule mtu Baba anajali. Na sisi tukubali, turudi katika ile njia, tukae kwake pale, aendelee na kuitika Mungu ndani ya maisha yetu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo kutoka siku ya leo, enda ukitafakari ndani yako, na ni kweli mimi ni nani? King, priest, nguvu, mamlaka, kila kitu niko nacho. Nimerudi katika njia ya Bwana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kutoka siku ya leo tumekubaliana sisi ni watu wapya. Amen. Katika ufalme wa Bwana. Amen. Na tunaenda siku ya leo tukiwa wapya. In the mighty name of In the mighty name of Power, authority tuko nayo.
Jesus. Jesus.
Uko nayo? Umesikia uko nayo? Tumia kutoka siku ya leo. Usikose kujielewa tena. And may God bless you. In Jesus'